Tena ndani ya Bato na Bipo, na mbele yako ni Mchome Mapovu, tuzungumze naye. Kubwa zaidi sasa hivi ni dirisha kubwa la usajili. Tumeona wachezaji ambao wamepewa thank you katika vilabu vikubwa sasa Simba na Yanga, lakini kwa wale ambao taarifa zilizo tayari wameshaingizwa katika timu hizo. Kwa Yanga tumeona tayari wachezaji kadhaa wameshasajiliwa, lakini kwa Simba tunasikia tetesi, bado hatujaziona wao kama klabu wakithibitisha kwamba wapo ambao wameingizwa. Bwana Mchome, heshima yako ndugu yangu.
Bana, nimepokea.
Naona mambo sio mabaya kaka.
Kikweli nashukuru Mungu na naishi. Naishi na Mungu anajalia kheri, maisha yanaenda. Ya, naishi.
Unaishi
Elewa shabiki wa Simba anaishi, ni mimi mwenyewe naishi.
sasa, unaishi kutokana na Yanga, kutokana na Simba.
Naishi tu maisha yangu mwenyewe, lakini in short mashabiki wa Yanga wa Marekani bwana wananiboost sana. Wananisaidia sehemu nyingi. Siwezi kukwama shida yoyote ambayo iko chini ya milioni nikawacheki wakaniangusha. Hata kama mmoja hano atachanga ienee. Kwa hiyo naishi kwa hisani ya watu wa Marekani.
Kwa nini mashabiki wa Yanga wamfanye hasa wa Marekani ambao unawazungumza wamfanye Mchome aishi, yani aishi vizuri, unamaanisha hapo?
Unajua iko hivi, kwanza kwa nini nimetaja watu wa Marekani? Kwa sababu ni watu ambao wako kipaumbele sana kwenye support. Nikihitaji labda kwenda mkoani kuangalia mechi za Yanga. Unajua mimi napenda kumwangalia Yanga akicheza kwa sababu anacheza vizuri, kila mmoja anaona, anafanya kazi nzuri uwanjani, kwa na burudani ile, mimi ndio kitu natamani mwanangu. Mimi mapenzi yashanishinda.
Mapenzi yamekushinda.
Yashanishinda. Kwa hiyo burudani iliyobaki nao ni mpira. Sasa hichi kilichobaki kidogo inabidi nikilinde. Furaha yangu ni mpira, Simba inanipa raha. Ukienda kule lawama, matatizo na nini ndio kinacho, naona haina haja, bora nende zangu nikaenjoy kule, yeah.
Kwa hiyo Yanga inakufanya uenjoy football na sio kwamba una mapenzi na Yanga African.
Mpira mzuri, napenda wanachokifanya na pia naenda kujifunza pia kwamba nikienda kwenye timu yangu naitengeneza sekta gani. Unaona, kwa sababu timu yangu sasa hivi ishakuwa kama gari la mkaa, triple garage, triple shamba, triple garage, triple shamba. Nikiongea hivyo unanielewa, yani tunasajili, tunavunja, tunasajili, tunavunja kama gari la mkaa tu lile.
Okay, kabla sijaingia katika timu ambayo unafurahia zaidi mpira wake Tanzania ambao ni Young Africans, tuanzie kwa timu yako ambao msimu uliopita walipoteza ubingwa kwa mara nyingine tena kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Young Africans. Sasa hivi ni kipindi cha usajili, tumeona tetesi mbalimbali, wachezaji ambao wanahusishwa na Simba, labda Simba ambao pengine unaona kabisa kwa majina ambayo yanazungumzwa yanatajwa, unaona matumaini kwa hao ambao wametajwa, unaona matumaini ya msimu ujao kwa Simba ambao ni klabu yako kuwa mazuri
Simba kinachotukosti sisi ni kujilinganisha na Yanga. Licha ya kupoteza ubingwa mara 4 mfululizo, hatujawahi kushika nafasi ya 5 kwenye ligi. Umeelewa? Bado kila msimu tunashiriki kimataifa, no matter Confederation Cup au Champions Cup. Kwa hiyo bado tuna timu, lakini kinacholeta shida ni timu ya kulinganisha na Yanga. Ndio shida inapoanzia hapo. Unapokuja kuwalinganisha hawa watu, hapo ndo Simba tunaonekana kwamba ni sisi tunazurura. Yaani kwa hiyo usajili tunazurura. Lakini kama Simba unalinganisha labda na Coast, Tabora, Namungo, Fountain Gate, timu tunayo. Lakini unapokuja kuwalinganisha hawa watu, bado.
Unataka kusema kwamba kwa mpira wa Tanzania Yanga imepiga hatua zaidi kuliko klabu nyingine yoyote.
Yaani sio kupiga hatua tu, yaani Yanga ndo timu bora ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Unajua watu wanalinganisha kwamba klabu bingwa na huku. Jamani, klabu bingwa kuna moment inakuwa ni bahati. Kwa sababu klabu bingwa hakuna mtu anayejiandaa kwamba nikiingia makundi taenda kukutana na huyu mtu fulani. Hamna, ile ni draw inachezeshwa. Lakini tofauti na kwenye ligi, kwenye ligi inatoka ratiba. Unajua mwezi wa 8 na Simba, mwezi wa 8 na Azam, mwezi wa 8 na Coast, mwezi wa 8. Yaani unajua kabisa anaenda kupambana na nani. Kwa hiyo kama ni maandalizi unayafanya. Lakini klabu bingwa inaweza kachezeshwa draw wiki hii, wiki ijayo mashindano yameanza. Kwa hata mpinzani unaanza kumsoma, yani inapotoka ratiba, si unanielewa? Kwa hiyo ni tofauti. Kwa hiyo I believe Yanga wamejipanga, nadhani wanakuelekea ni kuzuri zaidi.
Sasa unadhani timu yako ya Simba hasa katika hii misimu minne imefeli wapi? Kwa sababu tunasikia baadhi ya mashabiki wapo ambao wanakuambia Simba inafeli kwenye usajili, lakini wapo wanakuambia kwamba Simba kinachowafelisha zaidi ni viongozi wake na mwenendo mzima wa mfumo ndani ya kuiendesha klabu hiyo. Wewe kama shabiki kindakindaki lialia mwenye mapenzi na Simba, timu yako unadhani shida, changamoto kubwa iko wapi?
Mimi Naweza kaona changamoto kama tatu Na ambazo kama wakizizingatia zinaweza zikatusaidia.
Ndani ya Simba?
Cha kwanza, tuamini kwamba Simba timu ni mbovu. Changamoto ya kwanza, tukubali kwamba jamani, timu yetu ni mbovu. Kwa sababu utakapokubali we timu yako ni mbovu, utaenda kutatua zile changamoto ili angalau na wewe timu yako iwe bora. Shida ya pili ya Simba, ukishakubali timu yako ni mbovu, uje kwa hawa watu wanaosajili, kwamba hawa watu wanaosajili wanasajili katika muundo gani?
Hao viongozi ambao wanasajili
Hawa wanaosajili wachezaji ni muundo gani? Unajua isije kawa wanasajili biashara. Unajua usajili ni biashara. Kuna watu watumia usajili kama biashara, kwamba wanaingia watu wanatoka, wanaingia watu, wapo wenyewe wanapiga hela tu. Alafu kitu cha tatu, huyu Mo kweli hela anatoa? Hivi vitu vitatu hivi tukivizingatia, Simba inarudi. Kwamba hizi Mo hela anazotoa anatoa kweli, na zinapotoka zinatumika kweli. Si unatoa hela mfuko wa huku unaweka mfuko wa huku. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mo anaingiza hela Simba, lakini mwenyekiti wa Simba ni nani?
Mangungu.
Mo Mangungu chawa tu. Mangungu ni mwenyekiti.
Sio mwenyekiti aliyochaguliwa na wanachama wa Simba.
Mwenyekiti akikaa kwenye ule mkutano anakuwa ni kama Shabaraka. Sikia kwambie, ngoja nikwambie kitu kimoja. Bato Simba kinachoamua maamuzi ya klabu, sio unanielewa? Kinachoamua maamuzi ya klabu ni bodi ya wakurugenzi. Ndio inaamua nani alipwe mshahara, alipwe shingapi, posho itoke shingapi, mchezaji gani asajiliwe. Yaani wale wote wanaofanya research kule wanakula na hii bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi kiongozi ni nani? Mo Dewji. Kwa huyo huyo mtoa hela na huyo huyo ndo anaruhusu hela iingie au itoke. Alafu huyo huyo ndo kuja kutuambia hela zake zimeliwa. Zimeliwa na nani? Akati hela ya bodi ya wakurugenzi ndio inasajili wachezaji. Bodi ya wakurugenzi ndio inatoa hela. Bodi ya wakurugenzi yeye ndio mwenyekiti. Ina maana kama vile Yanga leo hii Engineer Hersi mfano president atoke aseme kuna watu wanakula hela za Yanga. Watu watamshangaa, wewe ndio president wa timu. Ina maana ndio unasimamia kila kitu, sio unanielewa? Haiwezekani hiyo kitu, sio unanisoma? Kwa hiyo Mo anachofanya ni mfano wa kuku na vinda vyake vile. Kila siku anaambia mtanyonya kesho, mtanyonya kesho, mtanyonya kesho.
Mchoma ndio kusema kwamba ni ujanja ujanja ambao unafanyika ndani ya Simba.
Bro, ni ujanja. Yaani sawa sawa, kuna story moja niliwahi kupataga, kuna wezi waliiba benki milioni 80. Walivyo milioni 80 wakasema tusihesabu. Sio unanielewa? Tutasikia ripoti ya wizi. Ripoti ya wizi inakuja imeibiwa milioni 800. Wenyewe wameiba tu, wameiba milioni 80, ripoti inatoka milioni 800.
Imeongezwa sufuri.
Imeongeza sifuri. Ndio hicho Mo anachokifanya. Mimi si ndio mwenyekiti. Mimi si ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Mimi si ndio rais wa heshima wa Simba. Mimi si ndio mtu wa pesa za usajili. Mimi si ndio mfadhili wa timu. Natoa milioni 10, nasema nimetoa milioni 100. Nani anapinga? Ndio kinachofanyika. Kwa shida ni hizo tatu. Kwanza usajili, pili Mo, tatu kukubali udhaifu.
Kukubali udhaifu. Tumeona usajili, majina ambayo yanaelezwa ndani ya Simba Sports Club ambao tayari wameshaingizwa. Umeona kuna chuma kimetoka Singida, kuna vyuma vingine vinazungumzwa vimetoka viko Mamelodi Sundowns vinazungumzwa, lakini tumeona kuna chuma kingine sijui kinatoka Coastal Union. Bwana, ukitazama majina ambayo yanazungumzwa kuhusishwa na Simba yako ya msimu.